Singida. Halmashauri ya wilaya ya Singida yakabidhi vyumba 50 vya madarasa vilivyokamilika pamoja na madawati yake. Vyumba hivyo 50 vya madarasa pamoja na madawati yake vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 vimekabidhiwa leo tarehe 22 Disemba mwaka 2022 katika hafla ya kukabidhi vyumba vya madarasa, ambapo mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Paskas Muragili amepokea vyumba hivyo na kuzindua shule ya sekondari katika kijiji cha Sekouture yenye vyumba 8 pamoja na madawati yake kamili kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba. Mkuu huyo wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida amewapongeza wale wote waliofanikisha zoezi la ujenzi huo wa vyumba vya madarasa kipekee, pia akimpongeza diwani wa kata ya Ilongero Mheshimiwa Isa Mwiru kwa kushirikiana na wananchi wa kata yake hususan eneo la Sekouture na kutumia muda wake mwingi kusimamia mradi huo wa ujenzi. Pia amempongeza mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo kwa ufuatiliaji na jitihada zake za kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Huyo wa wilaya alikuwa na haya ya kusema.
Singida oye! Singida oye! Ilongero oye! Ilongero oye! Sekouture oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Singida, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Singida Kaskazini, mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya ya Singida, wajumbe wa kamati ya usalama wote mlioko hapa, katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ilongero na waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa, nimewaona, hongereni sana. Ndugu zangu watumishi wa serikali, nimewaona walimu wakuu wa shule ambazo zimesimamia mradi, kwa sababu bahati nzuri wote nawafahamu kwa sura. Simameni kwa kwamba mpo hapa. Nimepita kuwajua, kwa hiyo nawafahamu vizuri sana. Naweza kukuambia huyu ni wa wapi, kuna Mtonge yuko pale. Si ndio? Au nawataji mwanzo mpaka mwisho. Na jana nimemalizia kwa ndugu yangu wa Mkiu. Mkiu. Sio pamoja jana? Ndio. Kwa hiyo wote nawafahamu. Hongereni sana, mnaweza mkakaa wote mlioko hapa. Ndugu zangu wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida na hususani wananchi wa Ilongero na kwenye kijiji hiki cha Sekouture, na kwa pekee kabisa ningependa nimsimamishe Mheshimiwa diwani wa Ilongero. Mheshimiwa, hongera sana.
Asante sana.
Nimemsimamisha makusudi kwa sababu nafahamu kwa namkuta hapa amejichanganya humu, anashikia koleo kufanya kazi, kiingia kwenye kuchimba mashimo anadumbukia mle, anachimba mashimo yale ya vyoo, kafanya kazi kubwa sana. Ulikuwa huwezi kujua kwamba huyu ni diwani au ni kibarua kwenye mradi huu. Mheshimiwa, hongera sana. Sana. Singida oye! Singida oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu wananchi, leo mimi niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida ambaye kwa kweli alikuwa na shauku kubwa sana ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kuheshimisha wilaya yetu. Alipenda yeye mwenyewe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais aje apokee madarasa haya na aweze kupekea Mheshimiwa Rais taarifa kwamba kazi ile aliyemtuma imekamilika. Alianza zoezi hili wiki iliyopita katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi, alikuwepo yeye mwenyewe na ilikuwa afanye hivyo kwenye halmashauri zilizobaki, lakini waliitwa Dodoma na walikuwa na jukumu la kufanya. Kwa hiyo bado wako kwenye majukumu ya kitaifa, kwa hiyo ameshindwa, lakini akasema kwa kuwa muda tuko nje ya muda, basi kazi hii sisi tuisimamie tukiwa tunamwakilisha. Lakini kubwa hasa analosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anawapongeza sana wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Singida kwa kazi kubwa tuliyoweza kuifanya. Leo tuko hapa katika shule hii kijiji cha Sekouture inayosimamiwa na shule ya sekondari ya Ilongero.
Lakini hapa ni kielelezo tu cha madarasa 50 yaliyojengwa katika halmashauri zote, katika halmashauri nzima. Hapa tumejenga madarasa 8. Kwa hiyo utaona yapo mengine 40 na ngapi? 42. Jamani, wasomesha walimu wakuu wale wasimame tuweze kuwaona. Wapo waliokuwa na madarasa matatu, wapo wenye matano, wapo wenye mawili na kuendelea. Kazi iliyofanyika ni kubwa sana, wote ni mashahidi. Kazi hii tunayoona hapa leo, tungempa mkandarasi aifanye, nadhani hapa tungetumia fedha nyingi sana, huenda sio chini ya milioni 300 kuiona kazi hii tuliyoifanya leo. Lakini sisi hapa tumetumia shilingi milioni 160 na mmeona hali jinsi ilivyo. Lakini sio hivyo tu, tungempa mkandarasi hapa angechukua huenda miezi 6 kufanya kazi hii. Sisi tumeifanya katika miezi 2 na imeweza kukamilika, si ndio? Tujipigie makofi sana kujipongeza. Lakini kubwa zaidi tumpongeze mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maono yake, mitazamo yake na namna ambavyo anavyowajali wa Tanzania kuamua kuleta fedha hizi zije kwenye ujenzi wa shule. Haya ni mapenzi makubwa mno. Kupata bilioni 1 kwa mara moja kujenga madarasa 50 ni utatuzi mkubwa sana changamoto za wananchi zilizokuwa nazo. Sababu zisingekuja, hii ilikuwa ni kero kwa waheshimiwa madiwani, waheshimiwa mbunge, kila siku tunapigwa kelele. Na ndugu zangu, tunafahamu miaka yote ya nyuma, miezi kama hii ilikuwa ni michango ya madarasa na madawati, au nakosea? Kuna mtu amechangisha mchango wa madawati huko? Upo? Mama kaufuta tayari. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kazi hii ni kubwa. Na niwaibie siri moja. Wakati tunashangaa shangaa kazi hii inayofanyika kwenye ujenzi wa madarasa katika shule za sekondari, upo mradi mkubwa unakuja unaitwa Boost. Ni mradi mkubwa ambao unakwenda sasa kupeleka fedha kwenye ujenzi wa shule za msingi na shule za awali. Mama Samia oye! Hapa nataka muone tofauti ya mzazi mama na mzazi baba. Tumeelewana? Ipo changamoto kubwa sana kwenye shule za msingi, nakosea? Shule zetu nyingi kwanza ni mbovu, madarasa ya miaka mingi, na kwa kweli mengine hata kuanguka, hayafai kabisa. Mheshimiwa Rais ameshaliona hilo, na nataka niwaambie hapa rasmi, mradi ule unaenda kuanza kuanzia mwaka kesho. Tutaanza kupokea fedha zitakuja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa shule za msingi na ukarabati wa madarasa shule nini za msingi. Yapo madarasa ambayo tutakarabati, yapo ambayo tutavunja, tutajenga upya, na yapo tutaanzisha madarasa mapya kabisa. Kwa hiyo tujipange. Lakini sharti ni moja tu. Mradi ule sasa unapata fedha zake kutokana na nini? Na matokeo. Tutaletewa fedha za awali kama kichocheo au kianzio, yani ambaye unapewa mtaji. Ukitengeneza faida ni wewe mwenyewe, si ndio? Ukila ukifanya hasara ya kwako. Tukiletewa fedha ya awali, ukizitumia vizuri fedha za awali, kwanza muda, utekelezaji wa kwanza na nini ya muda, kigezo cha kwanza. Lakini ya pili, utimize malengo ya madarasa unatakiwa faini kujenga. Kigezo cha ziada, saving. Kama ulipewa uweke madarasa mawili, si ndio? We umejiongeza kama madarasa mawili na madawati, madarasa mawili na kaofisi na kingine. Tumeelewana?
Hivi vyote vikienda vizuri, mnaletewa fedha nyingine zaidi. Maana yake ni nini? Ndugu zangu wananchi wote wa wilaya ya Singida, fedha hizi zikija, lazima tujitokeze kutoa nguvu kazi, kufanya kazi kwenye ile miradi ili kushawishi zaidi tuletee fedha nyingine nyingi zaidi. Na uzuri wa mradi ule, unapomaliza mapema unaletewa fedha nyingine. Kwa hiyo tukiwa smart, tukiwa tuko smart, upo uwezekano tukamaliza shule zetu zote, si ndio? Ndani ya muda nini mfupi. Kwa sababu ukimaliza unaletewa, ukimaliza unaletewa. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa ambayo mama ametupa kuhakikisha kwamba changamoto ya madarasa katika shule za msingi tunaimaliza ndani ya muda mfupi kupitia mradi huo utakaokuja wa Boost. Bahati nzuri sana na imani kubwa sana na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida, pote nilikopita wamekuwa wakijitolea nguvu kazi. Ni maeneo machache sana sana kidogo tulipata changamoto, lakini kulikuwa kuna changamoto nyingine za kiuongozi. Ushirikishwaji haukuwa vizuri. Waliposhirikishwa walijitoa na wakafanya kazi. Kwa hiyo imani wale, kwa sababu walilegea kidogo waliposhirikishwa kufanya kazi, sasa tukienda kwenye mradi huu mpya watajitoa tokea mwanzo, tutafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo nitoe wito yale maeneo ambayo yalikuwa kidogo yanajivutavuta, na uzuri mwenyekiti huko hapa halmashauri unazifahamu kata zako vizuri sana. Katika sehemu ambayo halmashauri itapata sifa sana kwa jumla ni kuhusu wananchi kujitokeza. Naombeni hiyo tukitoka hapa, hiyo ndio ajenda yetu. Tumeelewana? Tunaelewana? Tukitoka hapa iwe nini? Ndio ajenda yetu. Watendaji mpo? Mtendaji wa kata uko peke yako? Hamkualika eh? Kwa hiyo niombe haya tuyafanyie kazi. Lakini lingine niweze kusema tu kwamba bado hatujamaliza changamoto katika sekta ya elimu. Zipo nyingi na hatuwezi kuzimaliza ndani ya muda mfupi. Tuwe na imani na serikali, na kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais kishajielekeza, kishajipambanua kabisa kwamba anacho kipaumbele chake ni nini. Tunajua afya kipaumbele chake cha kwanza, elimu kipaumbele chake kingine, maji kipaumbele chake. Ukiviangalia hivi vyote vitatu tunavyovitaja vinagusa kila mwananchi moja kwa moja. Niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili kusudi apate moyo wa kuona kwamba anachokifanya na sisi tuna shukrani ya kuweza kushukuru kwa kila anachotufanyia na aweze kutendea mengine makubwa zaidi. Mkurugenzi, leo tu katika shule hii, hii ni shule mpya, hata usajili haijapata, si ndio? Na ndio maana tunaiita kama Ilongero Sekondari kwa sababu iko ni kama shule shikizi hivi. Lakini matokeo ya darasa la saba yalishatoka tayari, wote tunafahamu, si ndio? Na selection ilishafanyika, si ndio? Toto ishafaini, ishachaguliwa. Hii shule imekamilika, si nimekagua? Madarasa manane yote yana madawati na meza, kiti na meza 50 50. Kwa hiyo hii shule inaweza kachukua hata mikondo minne. Inaweza kachukua. Madarasa manne yakatumika, si ndio? Manne yakabaki akiba nini ya mwaka kesho. Si inawezekana kabisa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema tunasubiri usajili uje watu waanze faini kusoma hapa. Hatusubiri usajili. Huu usajili ni formalities tu, si ndio?
Mkurugenzi, na uzuri afisa elimu huko hapa, sawa? Tunapofungua shule hapa watoto wanaanza kufanya nini? Kusoma. Kila kitu kiko tayari. Ninyi mnafahamu utaratibu, mtajua mtafanyaje, Lakini hapa tukifungua shule watoto waanze kufanya nini? Kusomea hapa. Inawezekana wiki ya kwanza wakapokelewa kule Ilongero kwa maana ya usajili, kwa sababu ndio shule mama. Lakini wiki ya pili wanaingia darasani wote wanasoma hapa, na walimu watakuwa wako hapa wanafundisha. Usajili wa shule utatukuta tunasomea hapa, ili kusudi ile nia ya Mheshimiwa Rais ya kumsababishia, kumwondolea kero mtoto na mzazi itimie. Kwa hiyo nawaomba sana mkurugenzi, hii shule inaanza rasmi. Ilongero oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge amesema hapa wapo watu jirani kutoka kata jirani, si ndio? Hata kama sio kata Ilongero, maadamu yuko jirani, hoja ya kupunguza umbali wa nini wa mtoto kwenda kusoma mbali zaidi. Hii ni halmashauri moja. Kwa hiyo wale wa jirani wote waletwe hapa wasomee hapa. Kama serikali imeleta fedha kwa mara moja milioni 160 kwa ujenzi wa madarasa 8, haitashindwa kuleta fedha kwa ajili ya maabara 4. Haiwezi kushindwa fedha. Haiwezi kushindwa kuleta fedha. Haitashindwa kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa maktaba. Tunaanza na vingine tufanye nini? Vitafuata. Na bahati nzuri tumeanza madarasa 8 kwa muda, si ndio? Kwa muda. Madarasa yaliyobaki sasa tukatumia tumia kama nini ya kufundishia. Nafahamu maabara kwa mfano za sayansi inakuwa na vifaa maalum mle ndani. Tutaweka utaratibu maalum wakati wa kipindi cha practical, sawa? Tutaondoka mapema, tutakwenda pale Ilongero sekondari, si ndio? Tutajifunzia pale, tutarudi. Itakuwa imesha faini, wameshapata mafunzo, si ndio? Mwalimu mkuu, si inawezekana?
Ndio, inawezekana.
Kwa hiyo hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo naomba niende liingie kwenye utekelezaji. Lakini mwisho niwapongeze sana mkurugenzi, kitu ya halmashauri, mheshimiwa diwani, watendaji wetu pamoja na wananchi wa hapa. Katika fedha zilizokuja hatukuwa na fedha za ujenzi wa choo, si ndio? Mmeviona vyoo vile? Vyoo vile ni nguvu ya wananchi, ni mchango wa nani? Wa mkurugenzi. Hongereni sana. Na hiyo ndio njia nzuri ya kumuunga mkono mama. Sio lazima kila kitu faini alete yeye, kwamba yeye katulipa madarasa, sisi tukamuunga mkono kwa kutoa nguvu zetu, lakini pia kujenga vile vyoo ambavyo mpaka sasa naambiwa mpaka kesho, kesho kutwa tunakabidhiwa, vinaanza kutumika. Na kwa sababu wanafunzi wanaingia hapa Januari tarehe 9, itakuwa viko tayari kwa 100%. Hongereni sana. Baada ya maneno yangu ya pongezi na shukrani nyingi, sasa niko tayari kwenda kufanya uzinduzi rasmi wa madarasa yetu, ikiwa ni ishara ya kupokea madarasa yote 50 katika halmashauri nzima ya wilaya ya Singida kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.